E bana, tumeweza kupokea taarifa mbaya sana, taarifa ya moto ambao mpaka sasa unaendelea kuwaka pale mitaa ya Mwenge kama ambavyo tumeweza kuona katika videos ambazo zinazidi kuvuja kwa wakati huu hapa mchana Jumapili ya leo hii hapa, mambo kidogo yamekuwa kama sio mazuri hivi.
Ya Jumapili imekuwa ya tofauti tena mbaya sana kwa upande mwingine, kwa sababu ajali kama hii bwana, isikie tu kwa mtu kama unavyozungumza.
Mm, mm,
Najaribu kuvuta picha ya watu ambao wamepoteza baadhi ya vitu vyao, mali zao, maeneo hayo ya Mwenge, na moto unavyoonekana unaendelea kuwaka kwa kasi sana na
mm, mm. Unaendelea, yeah. Japo tumeweza kuambiwa kwamba zima moto wameweza kukaribia kufika pale na kuweza kwa baadhi ya mali ambazo zitafanikiwa kuokolewa, lakini matukio ya moto yamekuwa ni mengi sana.
wameshapigiwa na
Unafikiri kwamba ni tatizo ni nini hasa?
mengi sana kwa kipindi hiki, sijajua maana juzi tu hapa pia tumeona nyumba ikiungua, lakini kuna tukio ambalo limetokea pia mkoani huko kwamba moto unawaka ghafla tu ndani, familia ikalazimika ilale nje, lakini je, zile zilikuwa ni imani za kishirikina.
Mm, mm, mm,
Sasa haya matukio sijajua kwa sababu mpaka saizi hapa chanzo hakijaeleweka moja kwa moja, lakini nilivyoangalia vizuri hapa naona vilivyoathirika zaidi ni vibanda vya hawa machinga walioko pembezoni mwa barabara.
mm, mm. Yeah, vibanda, yeah.
Kuna nini hapa?
Bana, sijui tuzungumzaje kwa sababu tukiangalia kwamba siku mbili tatu ama wiki kadhaa nyuma tumeweza kupata kuona changamoto za wamachinga.
Mm,
Unajua wamachinga wengi kwa sasa ni kama wana kilio kikubwa sana.
machinga na ya, lakini mi nadhani ni kushindwa kuelewa mlengo mkubwa wa serikali, sio kufanya wao wasifanye biashara ila ni kuwa njia mojawapo ya kusafisha mji of course.
Mm, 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 mm,
Na ukiangalia hata hivi vibanda ambavyo vinawaka moto ni viko barabarani kabisa, maeneo ambayo serikali ilishasema ni hifadhi ya barabara.
mm, mm,
Sasa suala la machinga kulalamika, wana haki kulingana na kwamba unajua bwana King Paul, hakuna kitu kigumu sana ulishazoea sehemu fulani ndo unakula ugali huyo mtu wenyewe vijana tunajua ukishazoea mgahawa fulani ukaondoka kwenda sehemu nyingine ni vigumu zaidi.
mm. Yeah.
Vivyo hivyo hao machinga nadhani kitu kinachowawia ugumu zaidi ni kutokana na ukweli kwamba walishazoea haya mazingira na wateja wao walishajua kwamba tukihitaji bidhaa ama huduma yoyote tutawakuta sehemu fulani.
Mm. Kwa upande wako wewe unavyoona ama kwa uelewa wako unafikiri kwamba itaongeza pato la taifa ama litapunguza pato la taifa?
Mm, mm. Hii kiuchumi liko pande zote mbili.
Mm,
Tunaweza tukazungumzia into a long run, yani katika ile plani za muda mrefu, pia katika short run.
mm, mm,
Kwa plani ya muda mfupi ni maumivu, lazima pato lishuke tena kwa kasi sana, kwa sababu si watu wote watakaokuwa na utayari kwenda huko.
mm, mm,
Lakini pia kuna kitu tunasema ile consumer choice, ule uchaguzi wa wateja. Si watu wote atakayesafiri mpaka aende maeneo ambayo labda maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya wamachinga. Wengine hawapendi kupoteza muda, yuko tayari apate hata bidhaa kwa gharama kubwa, lakini eneo ambalo liko jirani na yeye.
mm, mm, mm,
So kwa hii short run, katika kipindi kifupi lazima tushuhudie ule kuyumba kwa pato kwa ujumla, kwa sababu watu wengi hawatakuwa tayari kufanya biashara. Tunasema maeneo ambayo yametengwa, vizimba viko wazi, watu bado hawajaenda, wengine mpaka sasa wanasikilizia upepo, wamefungia bidhaa zao ndani.
mm, mm, mm,
Lakini kwenye long run watu tayari wakisha zoea, pato litapanda kwa sababu itawekwa akilini kwamba nikihitaji bidhaa fulani naenda moja kwa moja.
mm,
Lakini jambo pia la kulizingatia ni kitu kimoja kwamba haya mambo yanapofanyika, tunaamini serikali walishafanya research ya muda mrefu, walishafanya utafiti kwamba tukifanya hivi ni nini kitazaliwa, japo pia wanasisitizwa sana kwenda kuangalia maisha ya wamachinga halisi.
mm. Tuchukulie mfano labda mimi najua hata wewe pia ulishia kupitia katika biashara za umachinga.
Nimepitia sana hizi rafiki yangu. Naam.
Ingekuwaje kipindi labda upo katika harakati hizo alafu ndo unatolewa?
Ni maumivu, yaani twende mbele turudi nyuma, ni maumivu.
Mm,
Kama ulivyosema tumepitia sana hizi ishu.
mm,
Mtu ukitega goli lako sehemu fulani unasema "Da, hapa nanipatia ugali pale", alafu mtu akaondoa. Yani huwa tunatukana matusi ya kila aina, yani kwa sababu maumivu lazima yapite.
mm,
Of course ningejisikia vibaya sana, lakini ningejaribu kuelewa kwa sababu inachukua muda, na kiuchumi anasema biashara mpaka itengemae tunaiangalia kwa miezi 3 ya awali, 6 mpaka miaka 2.
mm, mm.
Sasa shangaa mtu amekaa zaidi ya miaka 5, maana ameshaweka mizizi yake hapo.
Okay.
Sasa kuja kumuondoa ghafla, da, Kidogo
Kuna baadhi ya comment za watu hapa naziona, kuna wengine wanasema kwamba kuna utata kidogo katika moto huu kwa sababu chanzo kikubwa mpaka sasa hakijajulikana.
ya moto huu na hakijajulikana na
Lakini tukirudi nyuma kama ambavyo tunaweza kuzungumza kwamba machinga amekuwa design kama nao pia kama kireact sometimes kuweza kujichukulia sheria mkononi, kuweza kufanya mambo mengine ambayo hayapaswi kabisa kuweza kufanya katika serikali yetu.
ya mkononi,
Tunajua serikali namna gani ambavyo inatulinda, lakini pia namna gani ambavyo inatuongoza katika sehemu sahihi. Sasa kuna baadhi ya watu kupitia comment wameweza kuandika kulalamika na wameweza kuizungumzia serikali kwamba huenda hili jambo limeweza kusababishwa na sasa sidhani kama kuna ukweli wowote hapa.
Lalamika na serikali. Kuna ukweli wowote, lakini kwa sababu ni maoni ya wananchi na Tanzania ni nchi huru ujue, kila mtu anaruhusiwa kutoa maoni yake, kwa sababu kama ile comment ulikuwa unanionyesha, mtu analalamika kabisa kwamba ina maana wameamua kutuondoa kwa lazima, badala ya kuona watu wamekaidi, wameamua wachome vibanda kabisa, jambo ambalo si zuri sana, japo ni maoni yake.
Mm, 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 mm,
Na wengine wanasema na ndio maana fire wanapigiwa hawafiki kwa wakati, vibanda vinazidi kuteketea, watu wanapata hasara.
mm,
Lakini jambo la kujiuliza ni kwamba kipindi serikali inatoa maeneo, wao walikuwa wapi? Sitaki kuwalaumu moja kwa moja kwamba hawakuona maeneo ambayo yametengwa, lakini pia wanasema kutii sheria bila shuruti ni jambo jema sana.
mm. Hivi nataka nijue kitu kimoja kwamba kuna maeneo ya machinga yaliyoweza kupangwa kitambo au imekuwaje kwamba au imekuja mara baada ya mama kuweza kuingia madarakani?
Hapana, hii ni plani ya muda mrefu.
Mm,
Mji wowote unapoandaliwa kunakuwa na ile nasema mipango miji, kunakuwa na plan for the city, na ilishajulikana, inafahamika wazi kwamba eneo ya hifadhi ya barabara ni ukubwa kiasi gani na inatakiwa liwe wazi.
mm, mm,
Hii inajulikana tangu enzi za Mwalimu, hiyo iko wazi kabisa, sio kwamba labda ni ujio wa mama, hapana.
mm,
Ile isipokuwa rais wa awamu ya tano alijaribu na hayati John Joseph Pombe Magufuli, Mungu ampumzishe, aliwapa uhuru wa machinga kwamba fanyeni sehemu yoyote kwa sababu ninyi mnaingizia serikali kipato, na ndio maana aliwawekea mazingira rafiki kwenye vile vitambulisho vya wajasiriamali kwamba yeyote atakayekuwa na kile kitambulisho basi unaruhusiwa kufanya biashara sehemu yoyote.
mm. Hayati. Mm, mm,
Lakini swala la kufanya biashara ama kuondolewa maeneo hayo ilikuwepo tangu zamani, na ndio maana kulikuwa na Machinga Complex.
mm,
Ile iliandaliwa kwa special kwa ajili ya machinga, lakini kutokana na miundombinu enzi hizo machinga walishindwa kwenda kukaa kule, na ndio maana watu wengi wanalalamika kwamba machinga kabla ya kuondolewa wangeandaliwa miundombinu.
mm,
Sawa, mmejenga hivyo vizimba, watu wanahitaji huduma za kibenki, watu watahitaji vyakula. Amos Makalla bahati nzuri amekuwa akizunguka mitaa mingi ya Dar es Salaam kwa upande wa Dar es Salaam.
mm,
Morogoro, huyu mkuu wa wilaya ya Morogoro mjini kidogo alitoa pesa yake kwenda kuwajengea kwanza maeneo kabla ya kuondolewa kwa pesa yake.
mm,
So tunaona ni namna gani alienda fanya nini kuandalia mazingira. Coco Beach nimeona pia serikali inafanya hivyo, watu wanaandaliwa mazingira ya ufanyaji kazi. So huu mpango bwana King Paul ulikuwepo tangu zamani, so mpango mgeni kabisa, ulikuwepo tangu zamani, si kitu cha kushtukiza, sema tu ndo hivyo.
mm, mm,
Katika utekelezaji ilichukua muda kidogo
mm. Okay. Kwa hili tutazidi kulifuatilia mpaka hapo tutakapopata mwafaka na kuweza kujua chanzo cha moto huo kupitia hapa hapa King Paul TV na Hatua TV utakwenda kufahamu kila kitu. Sasa kikubwa, tafadhali tu ili uweze kupata updates zote, tafadhali usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kuweza kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Vile vile kwenda kule Instagram waweza kutupata kwa jina la King Paul underscore underscore TV. Yes, usisahau kabisa kuweza kucomment hapo chini, tuambie kwa upande wako wewe unaona ni kipi ambacho kimeweza
kutokea. Lakini pia msikilizaji asiende mbali na YouTube channel zetu, kwa sababu tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi tukio hili, tujue chanzo, na tutajaribu kuzungumza na mamlaka husika, wao wazungumze ni nini sheria ambazo ama sheria stahiki zitakazochukuliwa. So wakae sambamba na sisi, kwa sababu muda na wasaa wowote ule tutamletea habari kwa ukamilifu zaidi.
Okay, asante, naendelea kuwa nasi kupitia matukio mengine.